Vizuri. Naomba niletee familia yako, iko wapi? Watoto wako wako wapi? Umeacha wengine? Hukuelewa ujumbe vizuri? Haukunielewa vizuri? Hebu panda hapa mara moja. Biblia inasema kwa habari ya mambo ambayo Yesu alianza kufanya na kufundisha. Amen. Kwa habari ya mambo ambayo Yesu alianza kutenda na kufanya nini? Sogea hapa chini hapo. Simama hapa. Jitazame. Inshallah bakaya. Shake it. Nguvu inatembea hapa. Vijana wa kiume wamekaa wamerelax kabisa. Wameweka nani? Tafuteni neti muwapatie. Haleluya. Haya, basi Yesu aendelee kumhudumia hapo. Haleluya. Mungu aliniambia ameibiwa huyu, nyota yake imechukuliwa na nyota za watoto wake zimechukuliwa. Kulingana na maswali nitakayomuuliza hapa utayasikia atakapokuwa amesimama. Huyo ni Roho Mtakatifu jinsi alivyo na upendo wa ajabu. Cha kushangaza, wakati Mungu ananiambia kuna jambo sikumwambia. Mungu aliniambia nimwambie alipe fungu la 10. Lakini nimeshangaa amekuja hapa akalipa na fungu la 10. Amen. Sogea karibu na mimi. Nisikilize vizuri. Ni nani ambaye alichukua nguo yako na uliwahi kubishana naye?
Ya ndani. Ilikuwaga ni mdada wetu wa kazi za ndani. Alafu kuna na ndugu na
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti.
ni kama watu watatu. Wa kwanza ni yani namuita kama shangazi, ila ni wametofautiana, mama baba ni mmoja. Yani shangazi huyo ni mama wa mwingine, yani anazaliwa na mama mwingine, ila baba anayewazaa ni mmoja. Umeona? Lakini tulikuwa ni rika hilo hilo
Okay, sasa amesemaje? Umesema ni nguo za nini?
za ndani.
Aya, naomba mtu mmoja anajua. Wewe. Naomba. Okay, njoo hata wewe. Njoo wewe tusomee hapa. Yes, njoo. Kimbia mara moja. Soma hapa kipengele tu kwa sababu unabii wa watu tunakupa mmoja. Soma hapa tu hapa. Hapo. Yes, hapo. Soma kwa sauti.
Sabela alipoteza nguo ya ndani na mtoto.
Aya, nenda kaka, yamekwisha. Na zile nguo ilikuwa sio moja.
Ndio.
Ndio maana nilishtuka na nikafuata maelekezo niliyopewa kumuhusu huyu dada. Haleluya. Sio, unanielewa vizuri? Unajua bwana, watu hawa wanaokuwa connected na madhabahu hawa sometime Mungu anawateteaga. Kama nakumbuka kuna wakati nilisemaga kuna mdada analetaga zaka lakini kanisani huwa haji mara kwa mara, alikuwa ni huyu. Amen. Mnakumbuka eh? Alikuwa ni huyu. Lakini wakati wa tabu yake zile zaka zimesimama. Na Bwana akaja akamwambia simama, inuka wewe. Tena yamkini nilikosea kuongea. Haleluya. Akasema nataka umuite huyu, huyu ni mtumishi wangu. Tayari anaenda kuharibiwa. Maana sasa hivi ulikuwa unaenda kuuliwa mtoto na watoto. Naelewa vizuri.
Amen.
Lakini Yesu akaniambia leo ni siku.
Na ishara nimeziona nikiwa kule na nafanyiwa operation. Taa zilizima ndani ya dakika 3. Wakati naingizwa kufanya kwa ajili ya huyo mtoto, nilifikishwa kwenye mlango nikaambiwa sali.
Wakati ulienda kujifungua walikufanyia operation.
Mimi nikamwambia mimi siwezi kusali, bwana wangu kaishatangulia. Ananitetea akasema wewe wanaoingiaga humu sio wote wanatoka wakiwa hai. Nikamwambia mimi naamini kwamba yule aliyenitanguliza kaishafika, kwa hiyo mimi nikisali ni sawa na bure. Tumefika pale nimechoma sindano ya ganzi, nikaambiwa, nikaelekezwa lala, nikalala.
Wameanza kufanya operation, upasuaji, taa zikazima ndani ya dakika 3 afu zikawaka. Kila mmoja akanigeukia akaniambia, wewe una Mungu? Nikamwambia niliwaambia toka zamani kwamba Mungu wangu kaishatangulia humu. Akasema hili sio jambo la kawaida. Naendelea kufanyiwa operation, nimemaliza na naongea vizuri, naambiwa uhisi baridi, naambiwa sihisi baridi. Mpaka nimefikishwa kule wananiambia laiti kama wote tunaofanyia operation ungekuwa kama wewe, ingekuwa ni vizuri sana. Na ndio nilitoka hivyo, na mimi namshukuru Mungu.
Sasa kulikuwa na mahusiano gani wakati anafanyia operation taa zinazima? Maana yake walienda kwa nguvu. Amen. Ili wamchukulie pale pale wakati wa operation. Lakini wakakuta ukuta wa moto uko pale. Wakakuta madhabahu ya Safina na nena pale. Hallelujah. Madhabahu ikutetee popote unaposimama na popote unapokwenda. Madhabahu ya Bwana ikutetee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo hiyo ndio madhabahu iliyomtetea. Mungu akaondoka kuja kuongea kwa habari zake. Mungu ameniambia kuanzia leo maisha yako yanafunguliwa upya. Unawekwa huru na hautaishi tena. Sasa ninawaapisha na kuamuru. Sababu kwa sababu amefanya operation sasa asianguke, mshikeni vizuri. Ninawapisha na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ewe pepo Ruspa, unanisikia? Na kuapisha roho ya mauti na kuamuru kwa jina la Yesu, unanisikia? Lete nguo ulizochukua katika mwili wa mwanamke huyu. Rejesha nguo za mtoto wa Mungu popote mlipo, lete mavazi yake, na ninatuma moto yateketee na yaungue kwa jina la Yesu. Mapepo na majini mliyoweka ndani yake yaungue kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ayaanza kuteketea. Chomeka kwenye miguu na mikono. Chomeka kwenye miguu na mikono. Achia miguu, achia mikono, achia kifua, achia tumbo, achia mgongo. Moto lao. Moto lao. Moto lao. Isabela njoo. Wakati mapepo yanaondoka, Isabela unaondoka unarudi. Isabela njoo. Isabela njoo. Toka makaburini kwa jina la Yesu Kristo. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, pigwa kwa radi ya moto, pigwa kwa radi ya moto. Moto la moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu. Sasa ninateketeza yale mavazi yote yaliyochukuliwa. Asiende chini, nimesema. Moto lao, moto lao, moto lao. Nateketeza nguo za ndani za watoto zilizobebwa. Nateketeza nguo za ndani za Isabela zilizobebwa. Nateketeza kwa jina la Yesu ile madhabahu na sadaka iliyo juu ya hiyo madhabahu naichoma kwa moto lao, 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 kwa moto lao. Mwachie Isabela, mwachie Isabela. Achia mtoto wa kwanza, achia mtoto wa pili, achia mtoto wa tatu, achia kwa jina la Yesu. Achia mtoto wa nne, achia kwa jina la Yesu, kwa moto lao. Isabela unakombolewa leo kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Unakombolewa toka makaburini, toka makaburini, toka chini ya bahari, toka chini ya bahari kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo na majini pigwa kwa radi ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Nasema mlete Isabela, mlete Isabela. Isabela njoo, Isabela njoo. Nachokiona hapa ni mkataba. Haya sio mapepo wala sio vibwengwe. Amen. Hapa tunashughulika na uchawi, laana, madhabahu ambazo zimesema kwamba zina nguvu na zilimtoa kwenye ndoa ya kwanza na ndoa ya pili wakataka wamtoe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na watoa nyie, na watoa nyie leo. Lete mikono ya Isabela, lete miguu ya Isabela, lete macho ya Isabela, lete ulimi wa Isabela. Chochote mlichochukua kwenye maisha yake rejesha kwa jina la Yesu Kristo. Na komboa maisha yake, na komboa uchumi wake kwa jina la Yesu Kristo. Mikono iliyoharibiwa toka kwenye mikono yake. Rejesha mikono yake. Rejesha mikono yake. Moto, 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 moto. Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao.
Mnamzika, mlimzika, mmemlaza kinini, kifudifudi, kihivi ndio kinini, mlimlaza kifudifudi. Sasa nasema inuka Isabela, toka makaburini, toka makaburini, toka makaburini, chomoka, chomoka, nasema chomoka. Isabela njoo, chomoka, toka makaburini, chomoka, inuka, toka kwenye makaburi, moto lao, chomoka juu, toka juu, nasema toka, toka roho ya mauti, chomoka juu, chomoka juu, nasema chomoka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Hamna mamlaka. 1 2 3 4 5. Pigwa na mfe kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Pigwa na mfe kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rejesha nafsi yake na nyota yake ya biashara irejee. Pokea uzima na uzima ukae ndani yako kuanzia tarehe ya leo kwa jina la Yesu. Uzima uishi ndani yako Isabela. Leta. Ninakomboa nafsi ya mtoto.